Kwa hiyo katika ubunifu wako Dokta, nachotaka kufahamu kwamba lengo lako hasa lilikuwa ni kujikomboa au kujinusuru wewe kama wewe, au lengo lako hasa lilikuwa ni baada ya hapo kutengeneza kiwanda kujipatia fedha, au lengo lako lilikuwa kwamba kuwa nusuru na wengine kwa changamoto ambayo wewe umeipitia?
Kwa wakati ule ninapita kwenye hizo changamoto, sikuwa namuwazia mtu mwingine, nilikuwa najiwazia mimi kama mimi, natokaje hapa, narudije na kuwa mzuri, narudishaje hii ngozi yangu?
Ndio, kwa juzia wewe kwamba hapo ulipo.
Kwa hiyo nilivyojitengeneza mimi, nilivyojiona sasa mimi nimeweza kupendeza, ngozi yangu imeweza kunyooka, imeweza kuwa nzuri, ndipo nikaanza kumfikiria na mtu wa pili kwamba kumbe kama mimi nimeweza kujitoa kwenye ubaya na kujileta kwenye uzuri, kumbe basi naweza nikamkomboa na mtu mwingine.
Wa pili, kama mimi imewezekana. Na uzuri. Na mtu mwingine.
Kwa hiyo ndipo nilipoanzia hapo, lakini nilikuwa kwenye wakati mgumu sana wakati natengeneza hivi vipodozi, kwa sababu nilikuwa sijui nini niweke ili vipodozi visiharibike. Sasa hivi vipodozi, rafiki yangu, vikawa vinaoza, vinatoa funza, vinanuka, nikipaka hapo utakimbia, lakini ngozi inapendeza. Sijui kama unanielewa. Na mimi mume wangu pamoja na harufu ile ikabidi afike mahali aizoee, kwa sababu naye anataka kuninusuru nirudi katika hali yangu ya kawaida, kutokana na maagizo ambayo alipewa na daktari.
Ndio.
Huyo mwisho wa siku kuna alipofikia kwenye hii ngozi ataishia kwenye kansa. Nani anataka kansa kujitakia?
Ah, wapi?
Hayupo ambaye anataka. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio nikaanza sasa kutengeneza vipodozi, vinanuka hivyo hivyo napeleka sokoni, vinatoa funza hivyo hivyo napeleka sokoni.
Okay.
Nikawa nina bidii ya kutosha kuwaaminisha wale wenye maduka kwamba jamani, vipodozi hivi vinaweza kufanya 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu ni cha kwako na mimi kimeniokoa. Kwa hiyo mimi nikawa naona ile harufu hata madukani wataikubali hivyo hivyo. Kwa hiyo vikawa vinajitenga, maji yanakaa chini, ile cream, yani ile cream ambayo nimelitengeneza sasa la matunda linakuwa katikati, mafuta yanakaa juu. Nikaa napeleka hivyo sokoni. Watu wengine wanapaka wanafurahia, wengine wakanipeleka sasa kwenda kunishtaki kwenye mamlaka husika TMDA, nikaja nikafungiwa. Nikafungiwa kama miezi 6 huku nahangaika nao sasa niweze kujua ni namna gani vile vipodozi vinaweza vikajichanganya kwanza vyote, alafu vile vipodozi visioze. Kwa hiyo katika namna hiyo nikaitwa sasa, nadaiwa masertificate, ulisoma wapi, lete cheti, nani alikufundisha, ulisoma sijui chuo gani. Nikaambia jamani, huu ni ubunifu wangu.
Mwenyewe
Kwani ujasiriamali maana yake ni nini?
nini?
Ujasiriamali si ni ubunifu? Na ukishabuni si lazima uthubutu kukitengeneza kile ambacho umekibuni?
Neza.
Hapana, haiwezekani. Unajua sisi Watanzania tuna tabia ya kujidharau. Tunaonekanaga sisi kama vitu hatuwezi. Yaani tunaamini kwamba wenzetu wazungu peke yao ndio wanaweza.
Ndo anaweza.
Kumbe kila mtu anaweza. Kila mtu alizaliwa na kitu chake. Unajua unapozaliwa mtu yoyote anapotoka tumboni mwa mama yake anatoka na mkono amekunja ngumu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa nini? Kuna kitu anacho pale. Sasa kile kitu unatakiwa kila mtu kifungue, fanya. Kila mtu ana kitu chake Mungu amempa cha kufanya. Kwa hiyo baada ya mimi kukamatwa na TMDA na kuambiwa vile wanataka cheti na nini na nini, nikaambia jamani, mimi sina cheti, ila picha zangu ni hizo. Hizo nikaa nimeshajipiga picha. Kabla sijatumia nilikuwa hivi, baada ya kutumia nikawa hivi, baada ya kuacha nikawa kituko hiki, baada ya kuanza kutumia vipodozi ambavyo nimetengeneza nimekuwa hivi.
Imekuwa hivi.
Sasa huu ubunifu unaniambia kwamba mimi nikasome wapi? Kwa hiyo ubunifu wangu nimpeleke mzungu, mzungu ndio nimwambie aje anifundishe?
Kani.
Haiwezekani. Kwa kweli TMDA walikuwa wananikimbia. Kuna Grace wale kina Fimbo walikuwa wananinyokea. Na mimi nikasema hata mseme hichi kitu siachi na sitaka niache. Nyinyi mnataka pH iwe hivi. Hiyo pH ambayo mmesoma nyinyi darasani ni ya wazungu ya kutengeneza vipodozi vikali. Turudi tena darasani tusome na vya kutengeneza nini? Vya Kiswahili.
Asili, yes.
Yaani nilikuwa ninajiamini. Unajua kitu ukiwa na kitu chako unajiamini, alafu kinafanya vizuri.
Amini.
Kwa nini kile kitu chako usikisimamie? Kwa nini usikipiganie? Kwa nini usikiharakatie? Ndio maana mtu kuitwa nini? Mwana harakati.
Kati.
Harakati, unaharakatia kitu ambacho hakipo mpaka kifanya nini?
Pambania kitu chako.
Mpaka kitokee. Kwa hiyo nilisema mimi itakavyokuwa, iwe jua iwe mvua, hichi kitu lazima kitokee. Kwa hiyo baada ya hapo nikawaambia okay, mnataka vyeti, mimi sina.
Okay.
Kuna mtu wa kwanza alitengenezaga Mercedes Benz. Yule wa kwanza kabisa alisoma wapi? Kuna mtu wa kwanza alitengeneza kutengeneza ndege, alibuni ndege. Ndege ikaanza kuruka, ikabeba watu wengi. Leo inabeba maelfu kwa maelfu, inapita huko angani. Yule mtu cheti alikitoa wapi? Ule si ubunifu wake? Nikamwambia sana mimi jamani, msinidharau. Mimi ni Mtanzania mwenzenu. Tukae chini mpaka kieleweke. Nini nafanya na nyinyi mnisaidie katika kusoma kwenu. Ila siwezi kuchukua utaalamu wangu huu nikasema niende Finland nikamtafute mzungu aanze kunifundisha, nimfundishe utaalamu wangu, atauchukua utaalamu wangu. Kwa hiyo tukakaa hapo wakanielewa. Mwisho wa siku nikamleta mzungu mmoja mtaalamu, naye alishindwa.
Alishindwa.
Alishindwa. Kwa hiyo tukasimama mpaka nikafika mahali tukaweza vipodozi hivi vikaweza kuwa vinaweza kushikana, mafuta yanashikana na maji na hiyo cream na vipodozi ya viozi. Baada ya miaka 6 kitu kikawa kizuri, ndio nikapewa nini? Nikapewa alama ya ubora ya kuruhusiwa sasa vipodozi unaweza kuvi.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo nilikipambania kitu cha kwangu.
Yeah.
Sio kwamba nimempaka mtu kikamletea matokeo, mimi vitu vyangu vyote navyotengeneza.
Unajaribu mwenyewe.
Yaani jaribio la kwanza ni mimi mwenyewe.